Mbali. Leo nimekuja kwako Yesu, nikusifu. Umeniona toka mbali, ukaniita toka mbali. Leo nimekuja kwako Yesu, nikusifu. Umeniona Yesu, umeniona Yesu, leo nimekuja kwako.
Barikiwe. Ni muda mzuri wa kuimba wimbo wa kuabudu. Ni vizuri kila mtu mmoja wetu aelekeze mawazo yake kwa Mungu, kwa sababu ni muda wa kujiconnect na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Bwana wa kuabudiwa.
Mokocha likanya lobambi wange. Na atoka nyolo la twanya kobele chilo chilo kayo mwami. Tomona olo kiwa chalali kanyi mbecha. Ibolo wanjo anjo lola lwabe mwami wange na chilimanga. Nibo bi mwami mbaza bita byose. No bimbaza bita byose alo tata. Nibo obe wa chalanga lo wanjo. Nibo bi wa chalanga sifa chose ganzenge. Gota olongo le sawa sawa na mwami wange na chilimanga. Chaona mwana omba chote mwanena.
Yes, yes, yes.
Chaona tuimani na mwana omba mingine anzuku. Chaona talambane mwami chele chilimanga.
Baki mwali ya prayer.
Ombe mbasha, ombe mwami, mwami tata.
Baki mwali ya maombi. Baki mwali ya prayer ya kuabudu Mungu.
Chaona chaona abecha.
Kwa maana yeye ndiye Mungu wa kweli.
Chaona msashi wangena. Chaona mwanikolo.
Yeye ndiye nguvu yetu.
Chaona chonga muchungenito.
Abudu Mungu wa kweli.
Chaona tosima muchungenito.
Amejaa sifa na heshima.
Chaona toiketo makala mombe.
Yeye ndiye Mungu wa kweli. Abudu Mungu kwa roho na kweli.
Acha kuwa
Anatosha maenea. Oh Yahweh, c'est toi le Seigneur, le roi des rois de la terre. Yes. Jesus Christ. Tunaenda mara moja kualika mama kiongozi wa umoja. Mama kiongozi wa umoja. Tunamwalika aombee hitaji ya kwanza kuhusu mkutano wetu mahali hapa, ili Mungu wa mbinguni atembee nasi mpaka mwisho, ili mipango yote ya giza yasipate nafasi mahali hapa. Mama kiongozi wa umoja, karibu. Karibu. Kama yuko.
Tuli mwiba balila kulobe pengo ya makala. Ube mwami wa babi ule ubanda vito byose. Manu mango na bino bikanga Yesu tole mushelete mnandu mobe mabo. Nibo Yesu twaonda kamone obobo. Twaonda kamone obe manu mango Yesu tuchili. Ubi mweno tu ambichi. Nibo tatola o ambichi na mieko. Tu ambichi na makala mantema wa maha. Nibo Yesu ocho wateleche ba imanina. Yesu ocho wateleche bosalambe haubobe. Yesu nangano yosele yano yongwa yobe ilwa. Nibo tole mona makala mantema ma Yesu. Malambo salam tole betu bose. Nibo Yesu tole nganyiro belu. Nibo Yesu tole nganyiro etilo etile butindi. Nibo wa etile bya mpolo, wa etile bya oma. Ishina bachila ngatenge Yesu. Lakini obe Yesu lomba kabi onda betu. Wilo shika bwami na butundo mwikolo. Ona tuitanga mubaka betu. Ona shikwa bulungu. Ona pelwa mati. Yesu betu twaelo be betu. Nibo tatole na eto oele. Lakini kile ngena chobe cha mpolo. Naweza kanito monenela. Mangomano na beka bino Yesu. Tole monenta obe. Nibo makala maulo kama mone makala Yesu. Makangwe ni tutilo jina la Yesu. Mayopenga mayongele kulu. Nibo Yesu akamone ele mano wango. Owateleche bakemi ba milonge. Nibo Yesu yonalele nieto. Na ule moala ni chele chalo bepengo ya makala. Nike nibo toshitole elele. Boto watele chambiose mwikina jina la Yesu Kristo wetu mwapita una. Amena.
Tunaalika mwalimu wa kanisa kutoka Dayton, ataombea hitaji ya pili, hitaji ya mpango wa kupata jengo. Mpango wa kupata jengo ili Mungu afungue milango. Utaombea mpango wa kupata jengo. Karibu.
Tunakushukuru Mungu Baba, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaenda kukushukuru na kukusanti kwa ajili ya ukuu wako na wingi wa rehema zako ambao unaenda kutukirimia kila leo. Acha tukutukuze, tukusifu, tulimidi jina lako kwa sababu ndivyo unavyostahili siku zote za maisha yetu. Katika sana wakati kama huu tumeleta hitaji letu la kujenga kanisa lako. Kwa hiyo utupe nguvu na uwezo wa kushikamana pamoja ili tupate kuwa na nguvu za kutafuta angalau ili tupate kupata jengo za kuabudu wewe Mungu, kwa sababu bila jengo Hatujue kama tunaweza kuwa tunafanyia ibada wapi, na ndio maana tunakualika wewe mwenyewe uwe pamoja na watu wako, usisimue watu wako, wape uwezo, wape kazi, wape kila chochote kile ambacho wanachoweza kukutolea ili wapate kununua jengo. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu utatuwezesha. Asante kwa sababu utatupa nguvu na uwezo wa kutafuta pesa ili tupate kununua jengo. Asante Mungu wetu kwa sababu neema yako yatosha, itazidi kujidhihirisha kwa kila mmoja wetu. Umoja wetu uzidi kudumu siku zote za maisha yetu ili tupate majengo za kukuabudia wewe Mungu. Neema na baraka zako ziambatane nasi katika mchana wa leo na siku zote, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu twaenda kuomba na kuamini. Amen.
Sala ya Bwana wetu. Baba yetu uliye juu mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme